Kwa tumechelewa kupata hela. Kuna kipindi bungeni nilisikia wakitoa takwimu kwamba walisema mapato ya hilo eneo lilikuwa ni bilioni 44, lakini kipindi hicho nakuta hata msanii alipata milioni 10. Kwa hiyo mimi mchango wangu kwa urais ni wewe mheshimiwa, kwamba kuna changamoto la spidi, na mimi nikiangalia ofisi za wilaya na mikoa sioni kama zitaendana na hiyo spidi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba eza ungeunda labda ofisi ya kujitegemea. Hapa kuna wasanii na makundi mengi. Sanaa na mazingira ya sanaa ni kitu ambacho kinabadilika haraka sana. Kwa hiyo tunahitaji jicho ambalo linaona kule kwa haraka na kuboresha mazingira kwa haraka. Lakini sio tu kuja ukasema kusajili YouTube channel milioni 1, sijui kibali cha kuandaa tamasha 800,000, sijui milioni 1.5. Haujui show ya Iringa inaingiza watu wangapi, msanii anapataga mapato kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo tunataka watu ambao wanaenda na spidi. Wasanii wanafanya efforts nyingi sana. Spidi ya wasanii ni kubwa mno, lakini spidi ya taasisi na serikali inakuwa ni dhaifu, na mimi nasema ni mchezaji ambaye anaingia kuja kupaisha penalty. Kwa hiyo mimi ni mchango wangu sana.
Kuna vitu tunaweza tukaongea hapa mheshimiwa, lakini hatuwezi kuongea vitu kukiwa na makamera hivi. Hii ni kweli kabisa, kwa sababu yako ya ndani kabisa ambayo tunataka tuongee, na wengine ni mabrand ambassador makampuni mengi sana hapa, na wengine tuko vizuri, tunalipwa vizuri tu. Kwa hiyo kwa makamera haya na mazungumzo mengine haya ya ajabu ajabu yakiongelewa, tutaitwa tutaambiwa hivi kweli tulikuwa tunastahili kukulipa hela hizi. Lakini hii haiondoi maana kwamba ulichofanya ni kizuri. Lakini baada ya hapa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, ungeunda kamati. Ungeunda kamati tuyajadili sasa haya tuliyoongea kwa undani zaidi na bila kificho. Ingekuwa ni kitu kizuri sana. Lakini kitu cha pili pia elimu inahitajika. Ningeshauri pia kwa wakati ambao unafaa viwepo vyuo basi vya filamu sasa, kwa sababu tunakwenda mbele. Hii kitu cha maana tunaweza tukaongea hapa, viwepo vyuo. Alafu hili swala la umoja, nataka niwaambie watu, umoja hauji kwa sababu watu wengi hawako vizuri. Watu wasipokuwa na hela hawawezi kuelewana. Wakati watu wengi walipokuwa na hela watu walikuwa wanaelewana tu. Lakini haya hatutakiwi tuongee hapa tena, narudi.